Vanité de vanité, poursuite du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment?
Nakosala nini mpo na nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nakosala nini mpo na nzoto na ngai? Nasili kosala mpe nalembi. Nzoto oyo osengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto oyo osengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto oyo osengaki ngai boîte de nuit to bar, nakotisaki yo. Kasi lelo oyo nzoto, nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto osengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Osengaki ngai ya mwindu, ya mokuse, ya molai, napesaki yo. Posa ya nzoto osengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Kasi lelo oyo nzoto, nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto osengaki ngai diamba e, nzoto shimbok napesaki yo. Shisha to bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya chere, moins cher, nzoto napesaki yo. Nzoto osengaki ngai kabelo e, nzoto napesaki yo. Bavoyage kilikili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Kasi lelo oyo nzoto, nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nakosala nini mpo na nzoto na nga? Nasili kosala mpe nalembi. Nakosala nini mpo na nzoto na nga? Nasili kosala mpe nalembi. Nzoto osengaki ngai nyonso e, nzoto napesaki yo. Nzoto osengaki ngai bana e.
Maria Adelaide Mangasa Kishamara na Mama Lucia Mama Mukoma, kama vile milango ya kanisa imefunguliwa kwa kufanya ibada kwa ajili yenu, vile vile milango ya mbinguni ifunguliwe kwa kuwapokea ili muweze kuishi pamoja na watakatifu milele na milele. Amen.
Nawe Zalisi alizaliwa mu date le 20 février 1923. Alikuwa anaolewa na Papa Jean Takagajwa. Yeye ni mama tu wa jamaa, mume wake njo alikuwa mwalimu daleta na amezaa watoto ine tu, mume mmoja na wabinti tatu. Wale watoto wake wane walizaa watoto 23, na wale 23 waliisha kwa siku ya leo kuwa 40 na zaidi, sababu wengine wako mbali, wajukuu wote hatu, wale hatuko karibu, hatukuyua nombre ya huyu anaisha kufika ngapi. Siku ya leo ni kumshukuru Mungu sana tu kwa jamaa Bikoro, sababu huyu mama kueneza 103 ya miaka ya kuzaliwa. Tunajua tu siri yake moja, alipenda Mungu sana, alipenda Mungu sana, na kila mara kutuambia Mungu ni moja tu na Mungu ni mapendo. Ni mpole, ni jaa imani na matumaini yake kwa Mungu. Amen.
Kupokea sadaka tunayomtolea kwa ajili ya wamama hawa. Namuungamia Mungu Mwenyezi ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana naomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Awapokee katika uzima milele. Tutambue ya kama hapa duniani tuko wasafiri kwa muda mchache. Sisi sote tuko wasafiri. Tunapofanya misa hii takatifu kwa ajili ya wale Mwenyezi Mungu anaita, vile vile tunapashwa jitia mbele ya Mungu kwa kuwa hakuna hata mmoja kati yetu anajua siku yake, wakati mtu hakutayarisha. Somo la kwanza latufunza ya kama mtu anayempenda Kristo na kumwamini atashinda magumu yote inayomkumba, hata kutoa uzima wake kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana Mkristo anapaswa kuwa upande wa Kristo Mwokozi, yule aliyetoa uhai wake kwa ajili ya ukombozi wetu.
Lucia na Marie Adelaide waliopewa naye uzima wa milele.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii kwa ajili ya wokovu wa watumishi wako Maria Adelaide Mangaza Tshamala na Lucia Naweza Mwamkoma. Tunakuomba kwa upole wako wafanyizia hawa walioaminia mwana wako kuwa Mwokozi
Mbele ya yote tunapigia kwa padri aksanti. Tunajua kama leo ni siku ya pili mardi, ndio siku yao ya repos huduma, lakini ameitika kusoma hii misa. Hapa niko nasema kujina ya famille Bikoro na famille Mukoma. Sisi jamaa Bikoro na Mukoma kuhusu maisha ya Mama Lucia, tate, dada, shangazi, tunashukuru Mungu kwa yote na tunafurahi. Naomba tusihuzike, lakini tupige aksanti, sababu haiko kila mtu anaweza kufikisha umri wa miaka 103. Katika Biblia, Psaume 90 verset 10, il est écrit 70 ans ou 70 ans, c'est parfois la durée de notre vie, et 80 ans si elle est vigoureuse. Tate Lucia tuzala watoto ine, trois filles na garçon moja. Mimi mtoto wake wa pili ndio garçon, ndio jana 81. Sisi watoto wake tukazala watoto 23, tuko na watoto 23. Watoto wetu walishazala watoto 40 na zaidi. Mama Lucia, Mungu alimujalia neema ya kuwaona watoto wote, sisi watoto na watoto wetu, watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Sasa anampumzisha. Mama Lucia alikuwa mama wa imani na amani. Roho yake ipumzike kwa amani. Kwa hiyo tunafurahi sababu miaka 103 aishi duniani ni fierté kwetu. Tunafurahi na tuongeze kufurahi na tumpigie Mungu asante na tuombe neema ya kuiga mwendo wa Tate Lucia. Tunapiga asante hapa hivi tunamaliza misa, sisi tutaenda maziko Ruzizi.
Aliyekuja awapokee, nao malaika wawachukue mbinguni. Raha ya milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie. Ee Baba mwenye huruma nyingi, mikononi mwako tunaweka roho za dada na mama wetu Maria Adelaide Mangaza Shamara na Lucia Naweza Mkoa. Tuna matumaini kweli ya kwamba kwa nguvu ya Kristo aliye mzima watafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliowafanyizia watumishi wako hawa katika maisha yao hapa duniani. Mema hayo yaliyokuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, kwa huruma yako usikilize sala zetu, wafungulie watumishi wako hawa milango ya mbinguni, nasi tunapobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutanana wote katika Kristo na kukaa milele karibu nawe pamoja na wadada wetu hawa Maria Adelaide na Lucia. Tunakuomba hayo kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Wote walikufa ni wanadamu.
Sawa sawa, ole kaleka.
Mkono, c'est mon vieux, mon voisin.
Twende tu. Ndiyo, connexion manake.
Ugwere byoshi n'amahanga yene wakuhagabyo kengera we bankafushirabyo n'amahanga ye wakuhagabyo kengera we muntu okwibyugwere byoshi n'amahanga ye umejaa neema twakusalimu Maria mama, umejaa neema twakusalimu. Ushinde na utawale, moyo safi wa mama, ushinde na utawale. Mama wema leo apambwe, mama wa neema leo apambwe, mama wa neema. Bala nyama mwinjinja wakukuza Maria aminjaga we manji minjagone waruwa siku zoshurulange nyama mwinjinja nyama orare bana olangya bana bawe obarabale boshi taye orarabala nyama mwinjinja.
Donc famille Mukoma, papa tatia fleur yake, mama Deti njo kifunga tumbo akatia na jamaa yote ya famille Mukoma kwenye mama Lucia alitokaka. Mimi liko hapa na hii bouquet de fleurs nikatia Neema, sababu Lucia alikuwa ananiambia akisimama mbele ya foto ya watoto, mimi nasema wewe unapenda kubakia ku foto, foto inakwambia nini? Ase mama, watoto minjo ni balombaka kwa Mungu. Mie na mume wangu jo tulilombaka batoto, tulisema vile Mungu alitupa garçon moya ajifatishi pale, nikamcomprendre pourquoi kila kupita kusalwa na jiarrêter kufoto na admire na admire. Sasa mie hapa nikafanya bagarçons sita na mwaba wale bagarçons sita, mama Lucia aliona bale bali kazi tano anabayua Basi dommage, manjia zinafungwa. Fleur mina beba ni kujina ya bale ba épouse Bikoro. Donc mimi épouse wa Vianney, mami Patricia Kaembe épouse wa Jean-Michel, kunakuja Marie-Ange épouse wa Jean de Dieu, kunakuja Nanuska Gisèle Kambaza épouse wa Jean Serge, kunakuja kwa jina ya Natasha épouse wa Bikoro Blaise, Mama Julie épouse wa Trésor Bikoro, na kunabakia fils moja mwenye hayapata munofu ya munofu wake na mfupa wa mfupa wake. Njo gerbe de fleur ntatupa majina ya bale, lakini niko na watoto yangu bengine hapa, huko bashimene biko hapa, huko jamaa yangu iko hapa, itanisaidia kutupa ile mafleur kwa jina ya bale bali kazi yangu benye habiko hapa, benye bina représenter, sababu mie njo Lucia anapatia kuwa épouse tena mkubwa wa les épouses de Bikoro, de le Bikoro. Tareprésenter bajukuu yote. Tulisema kama bale batoto balizala walifika ili quarantaine, tulihesabia na tukashindwa benye biko mbali benye hatu. Ende kuinja Lucia wani. Bye mama. Marie-Jeanne, bijumba kila siku, nini kila siku.
Dada, sogea huko, sogea. Kamata hapo. Ndamkamatia hapa.
Wa milele, wote tumshukuru Mungu. Wa milele, kwani ametenda mambo makuu. Wa milele, Bwana Mungu wetu apewe sifa. Wa milele, nimshukuru nani? Yeye tu. Niweze kumuimbia nani? Yeye tu, yeye tu, yeye tu, yeye tu, yeye tu. Wote tumshukuru Mungu. Kwa neema, kwa neema, Mungu wa milele. Angalia Bwana, wangapi leo wanashindwa kutaja jina lako kwa matatizo ya magonjwa na mauti na shida mbalimbali, lakini mimi ninasimama mbele yako.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Ruhusu watutoke mpendwa wetu. O Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh. Japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.